Jina naitwa Abdi. Sina mengi la kusema lakini nitaanzia mada ya education. Mambo ya education mbeleni ilikuwa inaibwa. Na wale watu walikuwa wanaiba ni hao watu ma ministers na ma MPs. Hakuna siku utasikia, yes, hakuna siku utasikia mtoto wa MP fulani ama mtoto wa minister fulani amefail exam. Wao mtihani huwa inaanza kutoka kuibiwa, inaanziwa kutoka pale. Wanaiba wanapeleka kwa watoto wao. Watoto wao wanaenda kupeleka ma girlfriend zao, ndio inakuja inafikia sisi. Then ya pili, CS wa education akuje mbele ya Wakenya aseme hiyo mtihani ilitoka aje kwa mkono yao na ikafikia kwa wananchi, na aanze kuresign, waanze kutoka juu mpaka chini, watolewe kazi, waandikishwe wengine. Kwanza hiyo ningesema hivyo, na watu wa Garissa, kwanza mtaani tunasikiaga tu inaibwa, haitufikii sisi, haitufikii. Ningesema next time kama mnaiba, at least mpeleke pale kiasi, pia sisi tuinue tu perform. Mtaani mnaiba, msukue wana, msukue wachoyo, msukue wachoyo. Mtaani mnaiba ni nyinyi peke yenu, mfikishe huko pia sisi tutumie. Na ya pili, nadhani hakuna mtaani huwa wanafanyanga mark. Mtaani tu wanachora ma marks, wanapeana marks. Hakuna mtaani huwa inapelekwa kwenye pale na mtu anakaa anasoma at least ana yes. Hiyo kwanza namalizia hapo. Ruto na Gachagua. Kwanza hiyo mambo ya kuiba walianza, sio hajaanza leo, walianza wakiwa kwa kampeni, walisema watapita. Waliiba votes zetu, wakaanza wakaiba mambo ya mtaani, tena wakaiba ile pesa ya housing. Hiyo pesa ya housing sasa hiyo pesa ya housing ni ile pesa ya Alalino. Pesa ya Alalino walikula, wakapanga watatoa wapi hiyo pesa ya Alalino. Ndio wakaanza watoe ya housing, wachukue hiyo pesa ya wale watu wa Kenya, waende wa fix ile pale pesa ya Alalino. Hiyo pesa ya housing wanaenda kutransfer, wanapeleka Alalino. Hiyo pesa housing ilienda na itarudi. Kuna mwingine alikuwa anasema after 25 24 hours hiyo pesa arudishiwe. Ya hiyo haitarudi. Umesikia aje mkono ya Gachagua inarudi kwa wananchi? Namalizia hapo.
Asante.